Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutakwenda kusoma kuhusiana na somo la kisukari au ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa diabetes. Ni ugonjwa maarufu sana na ni ugonjwa umewasumbua watu wengi na wamekata tamaa kuhusiana na ugonjwa wa kisukari na wamepoteza matumaini kuweza kuamini kama kisukari kina tiba na mtu anaweza kupona kisukari. Lakini pia mimi nitaungana nao na kuweza kutoa maelezo haya kwa mtu ananisikiliza aweze kufahamu na kuelewa kwa umakini kabisa kwa wale wanaosema ya kwamba watu wengi wanasema kisukari hakina tiba na mtu hawezi kupona kisukari ni kwa sababu ifuatayo. Wanatumia sababu moja na ushahidi, nafikiri ushahidi miwili. Sababu ya kwanza wanatumia kwa sababu wanafahamu ya kwamba mtu anapokuwa na ugonjwa wa kisukari maana yake ni kwamba kongosho yake imekufa au kongosho yake imefeli, haiwezi kufanya kazi. Hiyo ndio definition ya kwanza ambayo wanaitumia. Lakini pia wanakuja kutumia ushahidi upi? Wanatumia ushahidi wa kwanza, ndugu zao wengi wamefariki, baba, mama, mjomba, kaka, wamepotea kutokana na ugonjwa wa kisukari. Kwa maana ya kwamba ndugu zao walikosa kupata matibabu ya kisukari, ndio maana wakafariki. Hiyo ni sababu ya pili wanaitumia. Lakini sababu ya tatu, wao wenyewe au wao wananisikiliza wana ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10 na zaidi. Washatumia dawa za mitishamba, za asili, sijui lishe, sijui virutubisho, sijui kadha wa kadha za hospitali, lakini bado kisukari hakijaondoka. Kwa haya niliyoyataja, wanapata nguvu ya kusema ya kwamba kisukari hakina matibabu. Kwa msimamo wao uko kwenye pointi ya kwamba kongosho imekufa, na kutokana na kongosho imekufa, lakini wana ushahidi katika jambo hilo ya kwamba ndugu zao wamefariki kwa kisukari. Pointi ya kwamba. Na pointi ya pili, wenyewe wana kisukari kwa muda mrefu bila matibabu. Wanatumia tu njia za kubalance kisukari, lakini kuondoka kwa kisukari imeshindikana. Hayo ndo madai na hizo ndo hoja zao. Lakini sasa leo tunakwenda kusoma somo la ugonjwa wa kisukari. Nitajitahidi kulingana na muda na wakati niweze kutumia spidi, lakini pia niweze kutumia notes nyepesi. Kwa hiyo maanisha lugha nyepesi ya kumfanya mzungumzaji aweze kunielewa. Sababu lengo sio kuongea tu, lengo anakusikiliza naye apate faida, afahamu. Alafu wengi sisi tumeisha darasa la pili na wengi ni shule ya msingi. Kwa hiyo tukitumia lugha kubwa ya kitaaluma tutawacha watu, alafu na watu ndio walengwa. Kwa hiyo nitajitahidi nitumie lugha nyepesi ya darasa la pili ili mradi kila mmoja wetu aweze kupata ujumbe, na nitajitahidi ninapozungumza nilazimishe uweze kuelewa, maana kuelewa ndio lengo hasa, ili mradi uweze kufikisha ujumbe kwa mtu mwingine. Sasa mimi nitasimamisha hoja zangu kwa mtu atakuwa anapata wasaa na wakati akisikiliza audio yangu pia naye ataweza kuzijibu hizi hoja. Mimi nitatoa maelezo haya ambayo nimepitia pitia nikasema niweze kutoa hili somo. Tunapozungumzia ugonjwa wa kisukari tunazungumzia sentensi za aina nne. Kwa sentensi ya kwanza tunazungumzia ugonjwa wa kisukari ni hali ya kuwa na sukari nyingi kwenye damu au sukari kupita kiasi katika damu. Hiyo ni sentensi ya kwanza. Lakini kwa sentensi ya pili tunapozungumzia ugonjwa wa kisukari tunaongelea ni kongosho kushindwa kuzalisha insulini. Sentensi ya pili, kwa kongosho imekufa, kwa haiwezi kuzalisha insulini. Hiyo ni sentensi ya pili. Na hii sentensi ndio watu wengi wanaitumia miaka na miaka kusema ugonjwa wa kisukari hauna tiba kwa sababu kongosho imekufa, haizalishi insulini, utapona vipi? Kwa hiyo mtu kama una dawa anakuuliza, je, hiyo dawa yako inaenda kutengeneza kongosho? Hiyo ni sentensi ya pili. Na sentensi ya tatu ambayo inasema ni kongosho kushindwa, kongosho kuzalisha kiwango kidogo cha insulini. Sentensi ya kwanza ni mwili, damu kuwa na sukari nyingi au sukari kupita kiasi katika damu. Sentensi ya kwanza. Sentensi ya pili tunazungumzia kwamba ni kongosho kuwa imekufa, haiwezi kuzalisha tena insulini. Na sentensi ya tatu tunazungumzia kongosho kuzalisha kiwango kidogo cha insulini. Kongosho kuzalisha kiwango kidogo cha insulini. Sasa hapo kwenye kongosho kuzalisha kiwango kidogo cha insulini ndio mgawanyo unatokea wa makundi ya kisukari. Unakuta mtu ana sukari ya kupanda na mtu sukari ya kushuka. Hiyo ni sentensi ya ngapi? Sentensi ya tatu. Lakini sentensi ya nne ni mwili kushindwa kutumia kichocheo kwa maana ya insulini. Kwa mwili unashindwa wenyewe. Kwa sentensi ziko nne kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Kwa sentensi ya kwanza mtu anakuwa tu na sukari nyingi kwenye damu, lakini sentensi ya pili mtu anakutwa na hali ya kongosho kuwa imekufa, haiwezi tena kuzalisha insulin, ndio maana sukari yake inapanda. Lakini pia sentensi inafuatia mtu huyo huyo kongosho haijafa, kongosho iko safi, lakini kongosho hiyo inazalisha kiwango kidogo cha nini? Cha insulin. Kongosho haijafa, lakini kongosho inazalisha kiwango kidogo cha insulin. Sentensi ya tatu. Lakini sentensi ya nne ni kwamba mwili wenyewe ndio unashindwa kutumia kichocheo cha insulin. Yaani kongosho iko vizuri, inafanya kazi, inazalisha insulin, lakini mwili wenyewe ndio unashindwa kutumia insulin. Sasa hizi ni sentensi nne. Kwa kama utakuwa msimamo wako ni mmoja wa kusema tu kisukari ni kutokana na kongosho haifanyi kazi, je, tunakupa sentensi zingine hizi nne, sentensi zingine tatu hizi, unasemaje kuhusiana na hizi tatu? Kwa sio kila mtu mwenye ugonjwa wa kisukari kongosho yake imekufa. Unaweza kuwa mtu na ugonjwa wa kisukari kongosho imekufa. Unaweza kuwa mtu na ugonjwa wa kisukari kwa sababu kongosho yako inazalisha kiwango kidogo cha insulin. Lakini pia unaweza kuwa na ugonjwa wa kisukari mwili wako unashindwa kutumia insulin, kongosho haijafa. Hizo ni sentensi nne. Sasa tupitie kidogo, kuna maelezo kadogo hapa nimeambiwa niyalete kidogo kuweza kutoa mwanga. Unajua kikawaida tunapozungumzia sukari katika mwili tunazungumzia ni vile vyakula na vinywaji tunavyokunywa. Kwa tuoga tunakula vyakula na vinywaji maalumu tunakunywa. Kwa sasa mwili kupitia ule vyakula na vile vinywaji ndio sukari inakuwa inapatikanika humo ndani. Na lengo la sukari katika mwili wetu ni kupatia mwili nguvu. Kwa hiyo sukari inakuwa inahitajika kwa ajili ya kupatia mwili nguvu. Na hiyo sukari ambayo inapatikana katika mwili wetu kwa ndani inaitwa glucose. Na hii glucose ndio sukari ambayo inafyonzwa na chembe. Unajua katika nafikiri kwa hata darasa pili au darasa nne watakuwa wameshasoma masuala ya chembe chembe. Unajua katika mwili wa mwanadamu kuna chembe. Kwa sasa zile chembe ndio zinahitaji glucose. Kwa glucose ni sukari ambayo inatumiwa na chembe. Na lengo kutumiwa katika chembe ni kupatia mwili nishati. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya nini? Ya glucose. Lakini tukumbuke ya kwamba na chembe pia zinahitaji insulin. Lakini neno insulin inaweza kuwa kidogo ni geni kwa mtu kusikia, lakini tutaligusia kidogo kulingana na muda, tukimbizane kidogo maana muda unaanza kututupa mkono. Ile tunapozungumzia insulin tunazungumzia ni kemikali au kwa maana nyingine homoni, na hiyo homoni hutolewa na kongosho. Sababu kongosho unaifahamu, watu ni maarufu wanasikia kongosho, kongosho, tezi ya kongosho. Kwa hiyo kongosho ndio inazalisha insulin. Na hiyo insulin ndio inaenda kutumika kwenye nini? Kwenye chembe, kwa sababu chembe zinahitaji insulin na chembe ndio zinachukua nini? Glucose. Nafikiri hapo nitakuwa nimeeleweka vizuri. Kwa unavyosikia neno insulin, kwa ujue ni kemikali au homoni inayozalishwa kutokana na nini? Na kongosho. Sasa nini kinafanyika? Sasa nitatoa mfano hapa mradi tuweze kuelewana. Kwa mfano, mtu ushakula chakula, mtu ushakula chakunywa, ushakula chakula na ushakunywa vinywaji. Kwa mtu akishakula chakula na akiweza kunywa vinywaji, kuna matukio yanafanyika kwa sababu kile chakula kinameng'enywa na chakula kishameng'enywa au vinywaji vinameng'enywa na kuyeyushwa. Sasa baada ya kuyeyushwa pale ndio kuna mchakato mzima ambao kidogo tuangalie angalie kidogo hapa ili tuweze kupata mwanga kwa wale watu wenye ugonjwa ya kisukari. Je, ni mchakato gani unakuwa unaweza kufanyika hapa? Mchakato wa kwanza unaofanyika hapa baada ya kile chakula kuyeyushwa ni glucose kuingia kwenye damu. Huo ni mchakato wa kwanza. Kwa hiyo inapatikana glucose, ile glucose inaanza kuingia kwenye nini? Kwenye damu. Na tumesema glucose ni nini? Tumesema glucose ni sukari ambayo inapatikana mwilini ambayo inaingia katika damu kwa njia ya chembe kwa lengo la kupatia nishati mwili. Na tukio la pili linalofanyika ni kwamba kongosho inaanza kutengeneza insulin. Baada ya kuwa umekula chakula ule mmeng'enyo chakula kishaanza kuyeyushwa, hayo ndio matukio yanatokea. Tukio la pili ni kongosho inaanza kutengeneza insulini. Hilo ni tukio la pili. Lakini na tukio la tatu sasa, ile insulini ambayo imetengenezwa kwenye nini? Kwenye kongosho. Hiyo insulini itakwenda kwenye damu. Na kwenda katika damu, lengo lake hasa ni kwenda kutoa glucose kwenye damu. Na inapeleka wapi hiyo glucose? Lengo kutoa hiyo glucose, inaipeleka hiyo glucose ambayo ndo sukari kwenye misuli. Sehemu ya kwanza kwenye misuli, na sehemu ya pili kwenye seli za mafuta, na sehemu ya tatu inapeleka kwenye ini. Na inapeleka huko kwa ajili ya kwenda kuhifadhi, huko na kwenda kuzipeleka na kuhifadhi, huko ndo neno nguvu na nishati zinapozaliwa.
Kwa sasa mpaka hapo tushafahamu zile nguvu na nishati zinapatikana kwa njia ipi kama tulivyoelekeza hapo. Kama umesikiza vizuri utakuwa umenielewa. Tumesema mtu anapokula chakula kuna matukio matatu yanakuwa yanafanyika. Ule mmeng'enyo wa chakula ushafanyika vizuri, chakula kimeisha. Tukio la kwanza ni glucose inaenda kwenye damu. Na glucose ikishaingia kwenye damu, kongosho inaanza kutengeneza insulin. Na insulin ikishatengenezwa, insulin inakwenda kwenye damu, na ikishaenda kwenye damu, insulin inaenda kutoa glucose kwenye damu na kuipeleka katika misuli, na pia kuipeleka katika seli za mafuta na kuipeleka katika ini. Hapo ndipo nimefahamika vizuri. Na lengo ya kupeleka huko ni nini? Tumesema lengo ya kupeleka huko, zinapelekwa kwenda kuhifadhiwa kwa ajili ya kuzalisha nguvu. Kwa hizo nguvu zinazalishwa kwenye nini? Kwenye misuli, na nguvu zinazalishwa kwenye nini? Kwenye seli za mafuta pamoja na nini? Na ini. Na hiyo nguvu ndio glucose yenyewe ndio inapelekwa huko. Sasa unaposikia sasa mtu ana ugonjwa wa kisukari, kwa ina maana ya kwamba ile glucose yake au sukari yake ile haiwezi kwenda kule kwenye seli au haiendi kuweza kwenye mafuta. Ugonjwa ni hatari kweli. Nafikiri hapo nitakuwa nimeeleweka, eh? Japokuwa nazifanya notes ziwe fupi na ziwe nyepesi, lakini na imani nakuwa naeleweka. Kwa hiyo unapozungumzia mtu sana kisukari, ina maana kwamba sasa ule mchakato wa kupelekwa glucose au sukari yake kwenye mafuta, kwenye misuli au kwenye seli za mafuta au kwenye ini, ule mchakato unakuwa haufanyiki. Nafikiri hapo nitakuwa nimeeleweka. Na unakuwa kwa sababu gani ufanyiki? Unakuwa ufanyiki kutokana ya kwamba ima kiwango kidogo kile cha insulin kinachozalishwa, ima kutokana na kongosho yenyewe inakuwa ishakufa, ima au mwili wenyewe unashindwa kupokea. Kongosho inazalishwa au mwili wenyewe unashindwa kuweza kupokea. Sasa hapo ndio unakuta mtu ana sukari ya kupanda, mtu ana sukari ya kushuka. Ni vyote vile katika hivyo vinaweza vikatokea, sukari ya kupanda au sukari ya kushuka, kulingana na maelezo hayo niliyoyatoa hapo. Sasa twende tuangalie chanzo cha mtu kuweza kupata kisukari. Ni wakina nani wako katika mazingira hatarishi ya kupata kisukari na wakina nani wana sifa za kupata kisukari, ili mradi tuzitambue hizo sifa. Kama tukiwa ni sisi miongoni mwa wenye sifa hizo, tuwe makini, tuchukue tahadhari, tuepukane na hizo sifa, na wengine kama tayari tushaingia kwenye hizo sifa, tuondokane na hizo sifa ili kwa ajili ya kuweza kusalimika na ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo kwa sentensi ya kwanza ni kwamba hizi zifuatazo ni sababu zinazopelekea mtu kuwa na kisukari. Sababu ya kwanza ni unene kupita kiasi. Kwa hiyo unene kupita kiasi, jamani, ni jambo la hatari ambalo linapelekea mtu kuwa na kisukari. Kwa kama wewe ni mnene, hakikisha unapunguza unene wako ili usipate kisukari. Na pia kama wewe si mnene, chunga basi mwili wako ili usielekee kwenye unene ukapata kisukari. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza ya ugonjwa wa kisukari. Sababu ya pili ni kurithi. Kwa hiyo wapo watu wanalisi vinasaba au genetics au genes za visukari, mwingine kutoka kwa baba, kwa nani, kama wanavyoweza kurithi vitu vingine au kama mfano wa magonjwa mengine yenye kurithika. Kwa hiyo kurithi pia ni sababu ya mtu kupata ugonjwa wa kisukari. Na sababu namba tatu ni watu wasiojishughulisha na wasiofanya mazoezi. Kwa sababu kusema mtu asijishughulisha, mtu atakuulizaje? Kuna mtu ambao hajishughulishi. Kuna zile kazi ambazo japokuwa ni kazi lakini kwa ni kama mazoezi, ni kama kulima au ni kazi ambazo zina utikisa mwili, inakuwa kama ni sehemu ya mazoezi. Ndio tofauti na ile kazi ya mtu ya kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo hiyo kazi yako inakuwa sio ya kujishughulisha. Wewe unakuwa umekaa tu unafanya kazi, hauwezi kuingiza kwenye kazi yenye mishughuliko, kazi yenye mitikisiko. Hakuna kazi nyingine mtu kazi yake kutembea. Kwa hiyo watu ambao hawafanyi kazi zenye mishughuliko wana hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari, na pia watu ambao hawafanyi mazoezi wana hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo tujitahidini kwa ndugu zangu tuanze kufanya mazoezi, na pia tujitahidi kwa wale ambao kazi zetu sio za mishughuliko za kukaa, tufanye mazoezi. Maana kuna wengine wanahitaji kufanya mazoezi, maana mtu kazi yake ni kulima, ni zaidi ya mazoezi. Hiyo ni sababu namba 4.
Lakini sababu namba 5 ni watu wenye shinikizo la damu. Kwa mtu mwenye shinikizo la damu yuko hatarini kupata ugonjwa wa kisukari, kwa nawe makini kuhusiana na hilo janga alilokuwa nalo, ajitahidi apate matibabu maana ni hatari. Na sababu namba 5 ni watu wenye msongo mkubwa wa mawazo. Msongo mkubwa wa mawazo unapelekea mtu kuweza kupata ugonjwa wa kisukari. Na sababu namba 6 tunazungumzia ni watu watumiaji sana ya sigara na pombe. Watu wanatumia sigara kwa wingi na pombe sana wako katika mazingira ya hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari. Kuna maelezo marefu hapa na yabana, lakini kila pointi ninayosoma hapa ina maelezo yake marefu ambayo unaweza ukafanya pia ni audio peke yake tosha ya kuelezea labda sigara inapelekea vipi, pombe inapelekea vipi mpaka mtu kupata kisukari. Na sababu namba 9 ni tezi ya shingo. Kwa wale wote wenye magonjwa ya tezi ya shingo wako hatarini kuweza kupata ugonjwa wa kisukari. Sababu namba 7 hiyo. Sababu namba 6 ilikuwa ni sigara na pombe, na sababu namba 7 ndiyo tezi ya shingo. Sababu namba 8 ni umri. Watu ni miaka kuanzia 45 na kuendelea wako hatarini kupata ugonjwa wa kisukari kama watafuata masharti na wakajiboteka, kwa sababu wanakuwa na mafuta mengi. Alafu na kadri umri unavyokwenda, wataalamu wanasema kongosho ufanisi wake unapungua kama ilivyokuwa ufanisi wa viungo vingine vinavyokuwa vyenye kupungua. Kwa mtu anabidi achukue tahadhari, azidi awe ni anafuata utaratibu wa maisha unaotakiwa kuishi kibinadamu na kisayansi katika kuepukana na maradhi na magonjwa mbalimbali ili aepukane katika kupata ugonjwa wa kisukari. Hiyo ni sababu namba 8. Na sababu namba 9 ni wakina mama wanaojifungua watoto wenye kuanzia kilo 4. Kwa mara nyingi wanakuwa kwa hatarini kupata ugonjwa wa kisukari, na wanapokuwa wajawazito hawafahamiki, ni mpaka pale wanapojifungua, na sometimes mpaka mtoto kufika umri wa mwaka mmoja ndio anakuwa anabainika kuwa na ugonjwa wa kisukari. Lakini na sababu namba 10 ni ulaji mbaya wa vyakula. Kwa hiyo sababu namba 10 tuseme ndio kama sababu moja tu, sababu ukiangalia sababu zote nilizozitaja hapa zinatokana na ulaji mbaya wa vyakula. Kwa ulaji mbaya wa vyakula ndio kila kitu ambacho kinapelekea kuzalisha ugonjwa wa kisukari. Kwa sababu ndio ulaji mbaya, utaingia kwenye pombe, utaingia kwenye sigara, ndio utaingia kwenye kufanya mazoezi, yani utaingia kwenye kuishi maisha ya tofauti. Kwa full lifestyle tunapozungumzia mfumo wako mzima wa maisha, ule ulaji mbaya wa vyakula kutokuzingatia, unakula vyakula vingi ambavyo havina uhai, vyakula ambavyo havieleweki, vyakula vya kemikali siku zote, kwa unakuwa katika hatari kabisa ya kuweza kupata ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo mtu abidi awe makini katika ulaji mbaya wa vyakula, ajiepushe nao katika kujilinda na huu ugonjwa wa kisukari ambao ni ugonjwa kwa kweli ni ugonjwa hatari sana. Sasa tumeangalia hizo sababu 10 ambazo zinaweza kupelekea mtu kupata ugonjwa wa kisukari. Lakini tuangalie sasa, je, dalili. Je, ni dalili zipi ambazo zinaashiria mtu tayari una ugonjwa wa kisukari au kisukari tayari kinataka kukuingia? Sababu kuna wengine tayari washapimwa wamebainika, lakini kuna wengine bado hawajajua. Je, dalili zipi ambazo zinapelekea mtu ajitambue kama yuko mwanzoni kupata ugonjwa wa kisukari au tayari ana ugonjwa wa kisukari lakini hajajijua? Dalili ya kwanza ni kunywa maji mengi sana. Mtu wa ugonjwa wa kisukari anakuwa anakunywa maji mengi sana sana sana, na kiasi kwamba na hayo maji yanakuwa maji matamu yanamvutia. Kwa anakunywa maji kila wakati na anakunywa maji mengi sana sana sana, na hayo maji anaona ni matamu na yanamvutia. Na sababu na dalili namba 2 ni kwenda haja ndogo mara kwa mara. Mtu usiku anakuja haja ndogo zaidi hata mara 10 au zaidi ya mara 6. Kwa hiyo ni miongoni mwa dalili ya kisukari, lakini kama umekunywa maji mengi kwenda haja ndogo mara kwa mara ni jambo la kawaida. Kwa kwenda haja ndogo mara kwa mara ni dalili mojawapo ya ugonjwa wa kisukari. Na dalili namba 3 kwa mwanaume ni kukosa nguvu za kiume. Sababu ugonjwa wa kisukari kwa kipindi mpaka uume unakuwa usimami kabisa. Kwa wanaume wengi wanakuwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, na nguvu za kiume sio kupungukiwa tu mpaka kuisha na kukosekanika, lakini kwa wanawake wanakuwa na tatizo la kukosa hamu ya tendo la ndoa. Kwa mtu mwenye ugonjwa wa kisukari, mwanamke anakuwa halipendelei tendo la ndoa. Hiyo ni namba 3. Na dalili namba 4 ni kuchoka kila wakati. Kwa mtu unaona una uchovu wa ajabu kila wakati, unachoka, unajisikia ovyo, uchovu, mwili uko hoi. Hiyo ni dalili namba 4 ya mtu kupelekea kuonekana ana ugonjwa wa kisukari. Dalili namba 4.
Dalili namba 5 ni kuhisi njaa sana na kula sana. Unasikia njaa kila wakati na unakula mpaka wenyewe unajishtukia, bwana mimi nakula, lakini njaa pia haikauki. Hiyo ni dalili namba 5. Na dalili namba 6 ni kama ni mwanamke anakuwa anawashwa ukeni. Dalili namba 6, kuwashwa ukeni. Dalili namba 7 ni kutoona vizuri, macho kuongezeka ukungu kila kukicha. Dalili namba 7, kutoona vizuri, macho kuongezeka ukungu kila kukicha. Dalili mbaya kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Ndio unasikia mtu ana ugonjwa wa macho ya kisukari. Dalili namba 7. Dalili namba 8 ni ganzi. Ganzi kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye vidole, kwenye unyayo, upande wa mwili, upande mmoja kama unataka kupooza, yani ile ganzi kupitiliza, ganzi kila wakati. Kama unataka kupooza hivi, ganzi zile ni dalili ya ugonjwa huu wa kisukari. Na dalili namba 9 ni miguu kuoza. Dalili namba 9. Na dalili namba 10 ni kukaukwa au kukamaa kwa ngozi. Dalili namba 11 ni kuwa na vidonda au majeraha ambayo hayaponi kwa wepesi na kwa haraka. Mtu anakuwa na vidonda au majeraha, lakini vidonda hivyo au majeraha hayo hayaponi kwa haraka. Kwa mgonjwa wa kisukari kupona kidonda ni mtihani. Na dalili namba 12 ni kuwa na majipu mengi au kuwa na majipu kila wakati. Kwa ni miongoni mwa dalili ya ugonjwa wa kisukari. Sasa hizi ni dalili baadhi ambazo nimezitaja kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Kwa dalili ziko nyingi, lakini nimezitaja ambazo kidogo ni maarufu zinafahamika. Kwa kama kuna dalili sijaitaja na ushakwambiwa ni dalili ya ugonjwa wa kisukari na uliambiwa na mtaalamu, basi kweli ni dalili ya ugonjwa wa kisukari. Na katika vile vyanzo nimevitaja hapa, vyanzo 10 ambavyo vinapelekea mtu kupata kisukari, hivyo mimi ndo nimejaliwa kuvipata pata vyanzo 10, lakini vyanzo viko vingi. Kwa kama vingine ambavyo unavifahamu vimetajwa na wataalamu kuhusiana na kuwa visababishi vya ugonjwa wa kisukari, basi ni miongoni mwa visababishi hivyo ni kweli vinapelekea kupata ugonjwa wa kisukari. Lakini ugonjwa wa kisukari huu kidogo ni ugonjwa hatari kiukweli kwa maisha yetu. Ni ugonjwa hatari kwa sababu unabagua vyakula, kwa sababu unapoingia kwenye ugonjwa wa kisukari unaanza kubagua vyakula, na kadri unavyozidi kubagua vyakula ndio unazidi kudhoofika kwa ajili ya afya. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba ugonjwa wa kisukari unapona na ugonjwa wa kisukari uko na tiba, kutokana tumesema zile sababu, sio kila mgonjwa wa kisukari tu kongosho yake imekufa, sababu kuna mwingine ugonjwa wa kisukari umetokana na mwili wenyewe kushindwa kutumia insulin, lakini kuna mwingine ugonjwa wake wa kisukari umetokana na kongosho tu yenyewe kushindwa kuzalisha insulin ya kutosha, kuzalisha insulin ndogo. Nafikiri ishafahamika. Lakini pia na mwingine ugonjwa wa kisukari umetokana na kongosho yake yenyewe pia imekuwa haiwezi kufanya kazi, haizalishi kabisa tena insulini. Ndio maana mtu anakuwa anatumia injection kama insulin ya ziada, mtu anatumia vidonge kwa ajili ya kubalance sukari, ima kupandisha, ima kupunguza sukari ambayo imezidi katika mwili. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao unafanyika kuhusiana na ugonjwa wa kisukari, lakini sio kama na kwamba tulijifunza hapa, sio kila mtu aliyokuwa na ugonjwa wa kisukari tuseme kongosho yake imekufa. Hapana, watu wanatofautiana. Ndio maana wapo ambao wanawasikia watu wamepona ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo lengo la kusomesha hii darasa leo kidogo fupi na ni ndefu kidogo na ina ugumu gumu kueleweka, ni kuweza kuwapa imani na kuwapa matumaini ndugu zetu ambao wana ugonjwa wa kisukari. Kwa wote ambao utasikia, mfahamishe ndugu yako na kisukari kina tiba, kisukari kinapona, asiwe na asikate tamaa, kwa sababu yeye mwenyewe hajui yeye sukari yake imesababishwa na nini. Lazima afahamu kwanza sukari imesababishwa na nini, asisikie tu maneno ya kuambiwa. Kwa hiyo sukari wapo watu wanatumia matibabu na wanapona. Kwa hiyo sisi tuko na furaha kwamba kukufahamisha kwamba tumeandaa dawa ya miti shamba ambayo miti unakuwa ni miongoni mwa sababu katika zile tulizozitaja, una sababu ya kwenda kusaidia kitu namba moja, kuondosha sukari ambayo ishaingia katika damu na imezidi, ambayo kupelekea mtu kuwa na ugonjwa wa kisukari. Pia inaenda kusaidia katika kufanya stimulation na kufanya kulipea, kuirejesha kongosho katika ufanisi wake wa kawaida. Na pia inasaidia kama kongosho itakuwa inazalisha insulin ndogo, kuboost kuweza kongosho kuweza kuzalisha insulin inayotakiwa. Na pia kama mwili umezidiwa, inasaidia kuweza Kufanya mwili uweze kutumia insulin kama utakuwa mwili uweze kutumia insulin. Lakini haya mambo mengi tuliyojifunza hapa, kwa kuja kuangalia kisukari tu si kwa sababu ya kongosho peke yake, lakini kuja kuangalia kumbe ni kwa sababu ya mauzito kupita kiasi. Ndio maana mtu wa kisukari anawekewa diet maalum apunguze uzito ili kuweza kusaidia mwili uweze kufanya kazi, kwa sababu hapa tunapozungumzia hii hali ya sukari ikishaingia katika mfumo wa mwanadamu, ikishaingia ndani, tunakuwa tunazungumzia swala zima la kuvurugika utaratibu mzima wa chembe za damu. Kwa hiyo ikishavurugika utaratibu mzima wa chembe za damu, kwa inamaanisha kuvurugika kwa nishati. Kwa tunapozungumzia kuvurugika kwa nishati, tunazungumzia kiini cha mwili, sababu kiini cha mwili ni nishati. Kwa hiyo tunamaanisha ni ugonjwa hatari kwa sababu unagusa sehemu nyeti. Ushanifahamu? Kwa tuwe makini katika vile vyanzo tunavyovitaja pale. Kwa kama mtu kama una vile vyanzo pia ni sehemu ya kuanza nazo kuweza kufanya matibabu ya vile vyanzo. Kama wewe una mwili mkubwa, jitahidi kupunguza mwili kwa vile tulivyovitaja pale, vile vyanzo 10 vipitie, afu angalia namna gani unaweza kufanya kuweza kuepukana na ugonjwa wa kisukari au kufanya kuweza kupunguza mashambulio ya kisukari. Lakini yote kwa yote leo nitafundisha dawa ya ugonjwa wa kisukari ambao pia imewasaidia watu wengi wenye kisukari na wengine kuweza kupona kabisa. Kuna mboga inaitwa majani ya kunde. Majani ya kunde ni mboga maarufu na mboga inafahamika. Na hii formula kuna mtu mmoja anaitwa Dr. Sangasanga au Tabibu Sangasanga. Hii ni miongoni mwa tiba ambayo aliitumia na ni shuhuda kwake, maana yeye mke wake alipata hii changamoto ya kuwa na ugonjwa wa kisukari, wakahangaika kutumia dawa, akakutana na mtu akawaelekeza hii tiba ya majani ya kunde, na mke wake akatumia haya mambo haya majani ya kunde mpaka akapona kweli ugonjwa wa kisukari. Pia nitatoa hii kanuni ya bure kwa wale wote wana ugonjwa wa kisukari. Jamani, kuna yale majani ya kunde mnayafahamu, majani ya kunde. Kwa yale majani ya kunde unatakiwa uagize majani ya kunde yale uyatumie kama mboga, lakini uyatumie bila ya kupika, na utakuwa unatumia kama ifuatavyo. Utakuwa unayatumia kwa kula, labda una chakula chako pale, ugali wako pembeni umeweka ugali unakula na mboga ambao unakula, labda ni samaki chukuchuku, hiyo unakuwa na majani yale ya kunde unayatafuna yakiwa vile mabichi kama fungu moja hivi lile. Unafanya kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Pia unaweza ukatafuna na karanga yale majani. Kwa hiyo pendelea kutumia yale majani mfululizo mara kwa mara, utajionea maajabu kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Sasa kuna watu ambao wana tabia kupokea taarifa tofauti. Kwa mfano kuna mtu akamwambia kacha jazba. Kwa mfano unatumia injection, unatumia vidonge, acha jazba, usiache vidonge vyako, usiache injection zako. Endelea kufuata utaratibu vile vile ulivyoambiwa na hospitali. Acha jazba wala acha hamasa. Kwa hiyo anza kutumia program niliyokuambia. Pamoja ukianza pamoja na hii programu ya majani ya kunde pamoja na zile dawa zako za hospitali. Kwa hiyo utaanza kuona mabadiliko. Sasa yale mabadiliko ndio yatakupa ile nguvu. Kama kidonge ulikuwa unatumia cha gramu 100, utaanza kutumia cha gramu 50. Kama injection ulikuwa unachoma kwa mtindo fulani, utaanza kupunguza. Kwa hiyo anza kwanza kutumia hii programu kwa muda takriban wa siku 7 au takriban kwa muda wa mwezi mzima. Kwa hiyo utakapokuwa unatumia hii programu niliyokuelekeza hapa, ndio utaanza kuona ni namna gani sasa ule uchovu unapungua, ule wepesi unavyopungua, kiasi cha kukojoa, jinsi gani unavyoweza kujisikia, ndio itakupa nguvu sasa ya kuweza kupunguza dozi unaotumia kama ni ya vidonge au kama dozi ya injection ambayo unatumia. Kwa hiyo majani ya makunde ni mazuri kabisa, usiyapike, unakuwa unatafuna mabichi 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 majani ya kunde haya. Kwa hiyo ni tiba bora na tiba nzuri.